Mno kwenye pasi zangu. Hawa ndio Yanga influencer. Hawa.
Unauweza?
Mpira.
Unauweza?
Nikipiga ndogo hawa saba. Njoo kijana usiondoke.
Sogea nisimame kwako.
Hawa nikiwapiga ndogo saba.
Unaifunga timu gani?
Hiyo timu yenu.
Wewe ushawahi kuona kitambaa cha namna hii?
Sasa
Kapteni ana sura ya president, yani nizalilishe timu mimi.
kitambaa mtu anafungua na mkewe nyumbani, wewe mpira unaujua Godi?
Unajua jiandaeni. Hii timu
Mimi nisipowafunga saba najiuzuru nyadhifa zangu zote ndani ya klabu ya Yanga.
Eh?
Kwanza mimi ni rais wa Yanga asili wa kudumu, lakini mimi ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Celebrity Tanzania.
Eh. Eh.
Kwa hiyo hawa mimi hata wakipata sare najivua nafasi zangu zote.
usiazime.
Najivua nafasi zangu zote.
Bwana, mimi nitakuvua kweli hizo nafasi.
Godi, hawa wana watu huko, ushasikia wakina Kingwendu, ushasikia wakina Fobi. Hao wote unajua hao wamecheza mpaka Majimaji wakina Fobi.
Wewe unaona, yaani ukiwa unataja tunacheka Kingwendu, vichekesho, Mr.
Mr. Mwanya.
Mwanya, katuni.
Kingwendu ni zaidi ya sawa ndogo. We Kingwendu unamjua?
Sawa dogo inawezekana.
Huwezi kumweka sawa ndogo na Kingwendu. Kingwendu anaujua zaidi.
Sawa dogo inawezekana. Sawa dogo inawezekana. Ila mimi nina watu. Nina watu kweli kwa sababu kwenye timu yangu naye Fumau bin Mjeje, mchezaji kweli kweli, yani anaimba huko anacheza huko anaimba mashairi. Yani analaghai, anapiga chenga mwili kwa kuimbia shairi. Anaweza akakaa na beki wao akamlaghai, anamuimbia shairi zuri la mahaba. Alafu akawa anasikiliza milio, wakati huo Fumau bin Mjeje anaondoka anaenda kuscore goli.
Na bahati nzuri anapocheza Fumau pale ndio mimi ninapofanyiaga kazi zangu.
Sasa Fumau mtu ambaye anamlainishia pasi ni mimi, midfield wake, midfield kabisa ambaye anapiga pasi laini. Kwenye timu yangu naye Baraka Yanga. Najua unajua sauti ya radi.
Kwenye leja wamo na ada wamelipa.
Sasa ndo tutakachokifanya.
Mimi nakuja na leja.
Mimi nataka tukubaliane kwamba mchezaji yoyote anayecheza siku hiyo kwenye Celebrities asome active na ni kweli mwanachama wa Celebrities.
Hawajalipa.
Asije akaletea watu wa Premier League, maka wachelewi hao.
Hatutaki.
Usio kaletea mchezaji wa Premier League hapa.
Mimi timu yangu inajulikana. Kwanza kwenye benchi unajua nina Mboto ndio kocha mkuu, kocha msaidizi Nanga.
Aishafunga. Ishawafunga.
Na kocha ashafika.
Tume.
Kocha msaidizi ashaingia.
Nanga umekuja.
Lazima life jitu.
Bana mpishe kocha wetu
Mpishe Nanga. Mimi timu
Ya kunyanyasa hii ligi hapa Tanzania. Sisi uwezo wetu tunao na tutawaelekeza jinsi gani ya kutumia miguu.
Kijana huyo alikuwa anatamba hapo kutoka Yanga Influencer Godi.
na watu.
Akisema siku hiyo Yanga Celebrity kazi mnayo.
Na watu.
Chache tano.
Sisi uzuri kweli sio wazurulaji, sisi kazi tunayo. Au umeona sio wazurulaji? Sisi kazi tunayo na tutawaelekeza namna gani ya kucheza mpira. Sisi tutawaelekeza kwa sababu watu wote wakali unaowajua wewe sisi tunao.
Naye. Waambie nao.
Sisi tunao. Kwa lazima tutawaelekeza namna ya kucheza mpira.
Nao wengi.
Yeah.
Mafufu, kama mkapewa fursa labda wewe na Godi wa kuchagua mchezaji mmoja mmoja kutokea Simba kuja kujazia nguvu, wewe ungemchukua nani pale Mnyamani? Lunyasi.
Simba.
kwenye usajili waje kucheza mechi hii au Yanga Afrika yenyewe?
Mechi hii.
Hii celebrities nini mna mtu?
Yaani kama mwadi mchezaji mmoja mmoja.
Kwenye timu yangu mimi sana anapata namba pale.
Bisa.
Hapana.
Bisa wala ili mpango.
Hapana.
Kocha, wewe hujaona wachezaji ambao unaweza ukawatumia?
Hapana.
Wachezaji wa kuwatumia kwa upande upi?
Yaani kama ambavyo wameuliza kwamba kutoka timu ya Simba, sababu sasa hivi ni ukachukua
Kikosi cha Simba kuna mchezaji anacheza
Kwenye swali lake la
wachezaji ambao waje.
celebrity.
kesho.
Hapana, hapana. Squad yetu imetimia kabisa.
Sisi tuna watu wana mwendo bwana.
Squad iko vizuri kabisa, hapana.
Kama influencer ndo kabisa. Sijui labda, lakini kwa Yanga influencer.
Hapana.
Sasa nyie kocha niweke mimi benchi ampange Mukwala, mbona mnaleta masiara?
Hapo ndo ninaposhangaa.
Nyie bwana mna
Kocha
Yaani hapo ndo
mzaha.
mweke nani?
Yaani aniache mimi nje acheze Mukwala.
ninaposhangaa kabisa. Wewe uogopi.
Mbona mna utani nyinyi?
Hivi nyinyi mpira mmeuona kwanza huko?
Tunaudharau mpira. Tunaudharau mpira.
Mna udharau sana mpira. Uheshimuni mpira. Yule nani au Ateba. Mtu yeye na sita mpira anauona kama uwele. Mwalimu wangu anampa nafasi. Mimi mtu naweza nikakaa benchi labda Pacome.
Bwana.
Pacome anaweza akaniweka benchi.
Afanye mazungumzo yake.
Pacome mimi mwenyewe hata we Godi.
Hata mimi nimenyosha. Sio Pacome.
Hicho mnazungumzia kiumbe kingine.
Wachezaji wa Yanga wale
Lakini Mukwala, we.
Hicho mnazungumzia kiumbe kingine.
wanajua wanachokifanya. Wachezaji wa Yanga wanajua wanachokifanya.
Nipe niheshimuni jamani. Mukwala niweke mimi nje. Jamani.
Kocha Nanga, zungumza na mashabiki ambao wanakutazama hivi sasa kuelekea katika huo mchezo wenu siku ya Jumamosi.
Uzuri ni tumekuwa tukitangaza muda mrefu na taarifa mashabiki wa Yanga wanazo na mashabiki wapenzi wa mpira wanazo kwamba tarehe 26 panachafuka. Kwa tuje tujaze hiki kiwanja tuwaonyeshe namna gani wananchi kweli sisi tunapambania jambo letu.
Wananchi tuna nguvu na kitu chetu. Wananchi tukisema la kwetu haliwezi kupingwa. Kwa hiyo tarehe 26 tunaenda kuwatangazia umma kwamba sisi ni wananchi.